Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Septemba 16 mwaka 2025. Leo tunaenda kuliangazia mada inayosema akili zilizojawa na ahadi za Mungu. Imejengeka katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10 aya 10. Neno la Mungu linasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pasiri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa ajili ya siku hii njema ya leo. Ninasema asante kwa ulinzi wako katika maisha yetu. Tunashukuru kwa namna ambavyo umetuongoza na kutulinda. Enda nasi siku ya leo tunapojifunza mada hii katika jina la Yesu. Amina. Kulingana na hili, kuna kitu cha kuamini, pia kitu cha kukiri. Lazima moyo uukubali ukweli kwanza kama ulivyo katika Yesu. Huu ndio msingi wa dini ya kweli. Unaanza kuhisi hatia ya dhambi. Nafsi iuguayo ugonjwa wa dhambi inahisi hitaji lake la tabibu, inakuja kwa Yesu wa Nazareti kwa ajili ya kusamehewa. Anapoanza vita dhidi ya adui, anamtegemea Yesu ili apate nguvu za kushinda majaribu. Anakesha na kuomba huku akiyachunguza maandiko. Kweli za Biblia zinaonekana katika nuru mpya na ya kupendeza sana, na Roho wa Mungu anamfungulia umuhimu wake wa dhati. Anajifunza maisha ya Yesu na anavyozidi kutambua kwa uwazi usafi usio na doa wa tabia ya Mwokozi, anashindwa kutumainia wema wake mwenyewe. Na anavyozidi kumtazama Yesu kwa utulivu na kwa ukaribu, anakosa kuona ukamilifu ndani yake mwenyewe. Kujihesabia haki kwake kunatoweka na anaanguka akiwa hajiwezi na kuvunjika juu ya mwamba Kristo Yesu. Anaweza kusongwa sana na majaribu, na kwa muda fulani anaweza kuwa na hisia za kukatisha tamaa na kujaribiwa kufikiria kwamba Mungu hatampokea, lakini akimwamini Mungu katika neno lake na kuomba ahadi zake za hakika, anaendelea mbele katikati ya giza hata kufika katika nuru angavu ya upendo wa Yesu. Na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Ikiwa moyo ni nyumba ya hazina ya kweli ya neema na upendo wa Kristo, hili litaonyeshwa katika maneno na mwenendo. Kutakuwa na mvuto daima wa Yesu. Wote watajaribiwa hivyo. Kuna uhitaji wa neema ya Mungu na wa imani na kanuni thabiti za kidini. Midomo inapaswa kutakaswa kiasi kwamba maneno yanayotamkwa yanaweza kuwa machache na yaliyochaguliwa vyema. Mara nyingi wanaodai kuwa Wakristo wanajiletea juu yao wenyewe udhaifu mkubwa wa kiroho kwa kudumu katika majaribu na malalamiko yao. Sio tu kwamba jambo linakuzwa kila mara linaporudiwa, bali wanatengwa mbali na Yesu kwa uhakika wanaporuhusu wao wenyewe kuasi katika jambo hili. Shetani anatafuta kuvuta fikra zao kwao wenyewe na kukaza juu yao wazo kwamba hawapokelewi. Wanaanza kujihurumia na kujisikitikia wenyewe na kupoteza imani na tumaini katika Yesu. Na kama matokeo yake wanatanga mbali na yule ambaye anawataka kumtwika yeye mizigo yao. Kwa hao tungewaambia, hadithia yale ambayo Mungu amekufanyia. Mwambie shetani kwamba hauitumainii haki yako mwenyewe, bali haki ya Yesu Kristo. Itunze akili yako ikiwa imejawa na ahadi za thamani zinazopatikana katika Biblia, na pale shetani anapokuja kama mafuriko ili kukuangamiza, kabiliana naye kwa silaha ambayo neno la Mungu limeitoa, imeandikwa. Hili litavunja mamlaka yake na kukupatia ushindi. Historical Sketches, ukurasa wa 129 na 130. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ni Septemba 16, mada ikisema akili zilizojawa na ahadi za Mungu.
Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii nzuri siku ya leo. Tunapohitimisha somo hili ni kuache na waimbaji wa Kurasini na wimbo wao mzuri unaosema kama Mungu aishivyo. Mungu atubariki sote na nikutakie tafakari njema.
Kama Mungu aishivyo nitamuhimidi, sitaikana imani, nitasonga mbele. Japokuwa ni gharama, ni gharama, kamwe sitamwacha Yesu mkombozi wangu, kamwe sitamwacha Yesu mkombozi wangu. Kama Mungu aishivyo nitamuhimidi, sitaikana imani, nitasonga mbele. Japokuwa ni gharama, ni gharama, kamwe sitamwacha Yesu mkombozi wangu, kamwe sitamwacha Yesu mkombozi wangu.
Mara nyingi nimezama katika mawazo, nikifikiria sana njia ya mbingu, na mara nikifikia kukata tamaa, nikumbukapo msalaba
napata nguvu.
Oh.
Kama Mungu aishivyo nitamuhimidi, sitaikana imani, nitasonga mbele. Japokuwa ni gharama, ni gharama, kamwe sitamwacha Yesu mkombozi wangu, kamwe sitamwacha Yesu mkombozi wangu. Kama Mungu aishivyo nitamuhimidi, sitaikana imani, nitasonga mbele. Japokuwa ni gharama, ni gharama, kamwe sitamwacha Yesu mkombozi wangu, kamwe sitamwacha Yesu mkombozi wangu.
Ilinipasa kujua sababu ya dhambi, nikaelewa ya kuwa shetani ni chanzo, kusudi lake baya tu kuvuruga mambo, kuja ugomvi, faraka
kati ya watu.
Oh.
Kama Mungu aishivyo nitamuhimidi, sitaikana imani, nitasonga mbele. Japokuwa ni gharama, ni gharama, kamwe sitamwacha Yesu mkombozi wangu, kamwe sitamwacha Yesu mkombozi wangu. Kama Mungu aishivyo nitamuhimidi, sitaikana imani, nitasonga mbele. Japokuwa ni gharama, ni gharama, kamwe sitamwacha Yesu mkombozi wangu, kamwe sitamwacha Yesu mkombozi wangu.